Mengi kweli kweli, mnyama Simba kashusha chuma. Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars ni kama umewashtua baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema kaka, upo?
Uko vizuri?
Nipo ngwale. Mungu ajalie kheri.
No, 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 unakula bata bwana.
Ah, muhimu sana kula shushu kaka. Naacha kula shushu. Chani iko mlangoni kwetu. Burudani zinaendelea kila siku, Simba, Yanga, Azam, sijui watu wanashusha vyuma.
Burudani zinaendelea?
Ndio maisha yetu sisi ya mpira hayo.
Bwana Jonathan Sowah katua unyamani bwana. Vipi mwanangu?
Jonathan Sowah mapepe.
Jonathan Sowah?
Mapepe. Lakini ni mapepe, mpira anajua.
Mwamba kweli kweli.
Ujue kuna watu fulani ukiwaangalia ujue kama ukiwaangalia unaona kama vile ni machalechale hivi, chale champlings unajua zile. Lakini linapokuja swala la userious kwenye kazi yao huwa wanaifanya 100%. Jonathan Sowah ni mashine. Simba Sports Club kama kuna mshambuliaji wamemsajili kwa miaka ya hivi karibuni ni bora mwenye hadhi ya nyota 5 basi ni Jonathan Sowah. Achana na mapungufu yake ambao wanazungumza watu sijui hana nidhamu sijui na nini. When it comes kwenye issue ya kuucheza mpira na kuujua mpira, hakuna mshambuliaji yoyote kwa sasa hivi Tanzania anagusa kiwango cha Jonathan Sowah. Hata hao wachezaji ambao wamesajiliwa, hao washambuliaji wapi ambao wamesajiliwa, hao wote waliosajiliwa, bado kwa Jonathan Sowah kawaacha mbali mno. Ni mashine kaka, Jonathan Sowah ni mashine. Sowah ni muuaji, ni katili, nyonya damu.
Katika historia yako Kabwe, kuna mchezaji ambaye anamfikia ambaye kucheza ligi ya Tanzania?
Wapo. Kwa mfano kama Meddie Kagere. Meddie Kagere ni center forward.
Naam.
Lakini lilipokuwa linakuja swala la kufunga alikuwa ni cheetah, ni mtu hatari sana.
Naam.
Lakini acha hivyo, pia kwa Simba Sports Club alipita Emmanuel Okwi. Okwi ukimwangalia ni striker. Alikuwa na uwezo wa kutokea pembeni, lakini alikuwa na uwezo wa kusimama kama namba 9 katikati. Sijui vizuri kama namba 9. Kwa hiyo alikuwa na hizo instincts alizokuwa nazo nani? Jonathan Sowah. Jonathan Sowah pia ana uwezo huo wa kutokea pembeni, ana uwezo wa kutokea katikati, lakini ana uwezo wa kulinki mashambulizi vizuri.
Sawa sawa.
Sijui vizuri, walikuwepo huko nyuma. Ila kwa miaka ya hivi karibuni baada ya kuondoka mtu kama Meddie Kagere, baada ya kuondoka mtu kama John Raphael Bocco, Simba Sports Club hawakuwahi kuwa na mshambuliaji mwenye kiwango chenye hadhi ya mashindano ya Afrika kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni mashine.
Unaweza kusema Simba wamelamba dume pale.
Sio tu Simba wamelamba dume, lakini ni salamu mbaya sana kwa wapinzani wao ambao watakaokutana nao. Yule jamaa anajua kufunga. Yule jamaa anaujua mpira vibaya mno, mwepesi, akili ya mpira, anajua kuwaharasi mabeki.
Ni salamu kwa wapinzani.
Yaani profile ya Jonathan Sowah namfananisha kama alivyokuwa Diego Costa. Unafahamu Diego Costa? Diego Costa wa Atletico Madrid kuja mpaka Chelsea. Yule tabia zake inawezekana ulikuwa ukimwangalia unaona, hii tu bora halina nidhamu. Lakini anapokuja uwanjani linakuwa ni nyonya damu. Linawanyonya damu wapinzani, linawanyonya damu mabeki wa timu pinzani, linawafanya vibaya, anatamba pale kwenye lile box la timu pinzani. Ndio aina ya mchezaji kama Jonathan Sowah. So ni copy and paste ya Diego Costa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kifupi, Simba Sports Club wamepata mtu wa maana, na sikufichi wapinzani wakae ange.
Yeah.
Wajiangalie kwa sababu kwa aina ya kikosi ambacho walichokitengeneza Simba Sports Club, aina ya watu waliokuwa nao kwenye lile eneo la viungo wa ushambuliaji, Jonathan Sowah atakula shushu sana. Watu wanaanza kuadhirika kweli kweli. Mimi naona watu wanavyoenda kuadhirika ise. Honestly speaking, wanaenda kuadhirika yani.
Kuna watu wanakwenda kwa usajili huu.
Yaani Jonathan Sowah akishindwa kuwa top scorer ni yeye. Ila mimi namuona kabisa anaenda kuwa top scorer msimu ujao Jonathan Sowah.
Kabwe, tukiangalia namna alivyotambulishwa katika kikosi cha mnyama Simba.
Yes.
Vipi utambulisho wake unauzungumziaje? Nimeona kelele zimekuwa nyingi kweli kweli.
Ni basi tu watu wameamua tu kupiga tu makelele. Lakini sasa kulikuwa kuna baya gani pale?
Mimi sikuona kama kuna baya lolote. Yaani utambulisho wake ulikuwa ni mzuri na umetengeneza attention na kiuhalisia mpaka hivi sasa kwenye eneo la utambulisho wa wachezaji upande wa social media, kitengo cha digital cha Simba Sports Club kimefanya vizuri zaidi kuliko cha Young Africans. Sijui vizuri. Hata ukienda kwenye numbers za wale wachezaji waliotambulishwa kwa Simba, ukiangalia na wachezaji wa Young Africans, sijui vizuri, Simba Sports Club wamepata comments, likes na viewers wengi kuliko utambulisho wa Young Africans. Kwenye peji ya ndugu yangu mmoja anaitwa Hosea Mchopo, ukipita utaona zile numbers ambazo wameziweka pale, ameziweka pale Simba Sports Club walizozipata kwa utambulisho wao wa Jonathan Sowah, umeona yule Rushine De Reuck, umeona mwingine na pamoja na Kante. Wale watatu tu pamoja na nani na Kante. Njoo angalia kina Balla Conte, sijui huyu Celestine Ecua na Andy Boyle, wote wamepigwa bao kwenye upande wa digital. Kwa hiyo utambulisho waliofanya Simba kwangu mimi sikuona baya lolote, kwa sababu watu wanahusisha na issue ya Engineer Hersi Said.
Yeah.
Yes, of course. Ni utani wa jadi, ni utani.
Huu ni utani.
Na mara kadhaa wamekuwa wakitaniana hivyo. Yaani ingekuwa labda ni kumtukana, kumdhihaki, mimi ningesema yes, Simba wamekosea. Lakini kulikuwa kuna tusi lolote, kulikuwa kuna tusi lolote pale? Kulikuwa kuna dhihaka yoyote pale? Hapana, ni kwamba ni katika hali tu ya utani. Huyu alisema huyu ni baba yake, sasa hivi amechana ukurasa huo, anafungua ukurasa mpya, akapata baba mwingine. Faza. Umeona? Huyu wa baba. Na tena Simba wamekuwa very professional kwenye lile swala, kwa sababu hata picha ukiiangalia ilikuwa ina mfanano na sio yeye.
Kama kuna mfanano.
Ni kama katuni alizokuwa anatengeneza Masudi Kipanya akiwa anamtengeneza marehemu rais mstaafu wa nchi. Hata kuna siku moja hata aliwahi kutania Magufuli. Umeona alivyokuwa anatengeneza kile kichwa alikuwa anakipasua katikati, ulikuwa ukiangalia katuni za Masudi Kipanya, lakini alikuwa anajaribu kuzikwepesha vile ili iwe ni mfanano, lakini dhana inakuwa ni ile, ila unakuwa ni mfanano.
Yeah, na nakumbuka.
Kwa hiyo hata ile picha ulikuwa ukiangalia ya Simba ambayo inasemekana ni Engineer Hersi Said, si vizuri, ilikuwa ina mfanano. Umeona kitu ambacho ni kizuri kwangu mimi, ni ubunifu mzuri, umetengeneza attention, umetengeneza story. Leo hii tumekuja kuzungumzia hapa. Ndivyo ambavyo ninavyotaka issue ya medias, namna gani ambavyo mnaweza mkagenerate fedha kupitia kwenye kitengo hicho cha digital. Si vizuri. Kwa hiyo mimi sikuona baya lolote kwangu mimi. Ilikuwa ni perfect, na kwa aina ya mchezaji hata alotambulishiwa kwa ule utambulisho ilikuwa ni perfect, ilikuwa ni wakati sahihi na vimeendana na vimenoga, na ndio maana imeleta story sana mpaka imefikia hatua baadhi ya watu wamepanic. Yaani mashabiki wa Yanga sikuona sababu ya kupanic. Kama unakumbuka kuna msimu uliopita wakati anatambulishwa Jonas Mkude, kuna kikatuni kilitoka, mnyama Simba anapigwa visu, yeye anachana.
Yeah, nakumbuka. Kesho kisu
Utani nzuri, mimi napenda vile.
ndio naita football.
Sasa ndio football ilivyo, yani ni utani, football ni utani, yani football bila utani haiendi bro.
Sawa sawa.
Si unaona vizuri? Raha ya football, wewe ukosee ni kucheke. We, nitengeneze kitu chochote cha kukutania wewe unune, mimi nikucheke, ndio football ilivyo. Football haijawahi kwamba mimi eti tuwe tuna furaha wote, tuwe tuna furaha wote, haijawahi kuwa hivyo. Mimi sijawahi kuona hiyo. Umeona? Nikufunge, nikuone unateseka ni furahi.
Sawa sawa.
Ukose baadhi ya vitu, nione unateseka ni furahi. Ndio football ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri waliopaniki wajibebe.
Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba huyu Jonathan Sowah hatafikisha goli 7.
Waliopaniki.
Mwashikia mashabiki wa Young Africans.
Subutu. Subutu.
Mwamba azuiliki?
Subutu. Kama Steve Desse Mukwala na Leonel Ateba wamefikisha goals 13. Yaani Jonathan Sowah Simba asifikishe goals 7. Kaka, kuna 100,000 yako hapa.
Ah, kabu.
Na kuhakikishia Jonathan Sowah asipofikisha 10 plus goals, 10 plus goals, njoo ni dai 100,000.
10 plus. Uone kama mashabiki wako serious.
No my brother. Jonathan Sowah labda litokea la kutokea tu. Aumie, si mla vizuri, au sijui itokee nini. Lakini when it comes kwenye issue ya ubora kama mshambuliaji, kama mchezaji, tukiwa wa kweli hata Yanga na wenyewe walikuwa wanamtamani.
Kula wameumia.
Kaka, ni sizitaki mbichi hizi, lakini hata Yanga kwa Jonathan Sowah walikuwa wanamtamani, walikuwa wanataka aende kwao. Ni basi tu kwa sababu ya hivyo, mwisho wa siku kocha Young Africans Romain Folz alimuhitaji Andy Boyeli, na ukizingatia zile kelele kwamba oh, nidhamu na nini na nini, na kuna na kweli ukiangalia jamani ni mapepe mno, yani ni mapepe kwenye eneo la nidhamu, inabidi Simba wajipange. Yani jamani, mapepe kweli, mapepe kweli.
Wanasema waliweza kuishi na Bernard Morrison, wataishi naye.
Hawakuishi naye, hawakuweza kuishi naye bwana we. Bernard Morrison yule aliwashinda bwana, sio aliwashinda Simba.
Waliweza kuishi na Mkude.
Ndio nasemaje kwenye eneo hilo, kwa sababu walishakutana na wachezaji wengi ambao ni watukutu, walishapita wachezaji watukutu pale na wakaishi nao. Kwa hiyo naamini kabisa wanaweza wakahendo namna gani ya kuweza kuishi na nani, na Jonathan Sowah. Na bahati nzuri ni usajili wa kocha. Kocha yeye ndo kamuhitaji nani? Jonathan Sowah. Kwa hiyo ina maana ataendana naye na watakuwa washamtahadharisha, bwana huyu tabia zake ni hizi na hizi. Kocha akasema leteni huyo mtu nifanye naye kazi. Kwa hiyo kocha yeye hajaangalia sijui Jonathan Sowah nje ya uwanja ana tabia gani au vipi na nini au ni mapepe kiasi gani. Yeye kaangalia kazi anayoifanya uwanjani ambayo kiuhalisia kwangu mimi ni kazi iliyotukuka.
Sawa sawa.
Mashabiki wa Yanga waongee vyovyote vile ambavyo wanaweza kuongea, wamkosoe Jonathan Sowah vyovyote ambavyo wanaweza kumkosoa. Trust me, hata wao walikuwa wanamtamani.
Kabwe wamemtambulisha Ecua. Ukiangalia hapa Jonathan Sowah Ecua vipi hapa? Nani hapa mkali zaidi?
Kwa Ecua na Jonathan Sowah, still mimi nitaenda na Jonathan Sowah.
Ecua na
Jonathan Sowah bado mimi nitaenda na Jonathan Sowah. Anakuofa vitu vingi zaidi uwanjani kuliko Celestine Ecua. Sio kwa sababu, sio kwa kwamba Celestine Ecua ni mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri sana. Versatile, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa mwisho, ana uwezo wa kutokea pembeni kama winga. Kwa kifupi ni striker. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini hizo sifa pia nazo Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni bora kwa Celestine Ecua kwa sababu anaongezea ana sifa pia ya uzoefu, experience. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kama haitoshi, Jonathan Sowah ameshakaa miezi 6 kwenye ligi yetu, anaijua vizuri ligi yetu, ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa vizuri? Kwa obvious mimi moja kwa moja nitaenda na mwamba Jonathan Sowah mbele ya Celestine Ecua.
Sawa sawa. Tukate kwanza. Kata. Huku Jonathan Sowah, Celestine Ecua. Nani kalamba dume zaidi hapo?
Simba wamelamba dume kuliko Young Africans kwa Jonathan Sowah. Yeah, Jonathan Sowah ni full package striker. Amekamilika zaidi binafsi kuliko Celestine Ecua. Haina maana, narudia tena, Celestine Ecua sio mchezaji mzuri na hawezi kuja kufanikiwa. Sijui umeelewa vizuri. Lakini unapata advantage ya Sowah kwa nini? Kwa sababu kwanza ana experience, kaishacheza mechi nyingi za kimataifa. Lakini pili, kama haitoshi, Jonathan Sowah kacheza hapa miezi 6 hapa Tanzania. Tena akiwakuta baadhi ya washambuliaji wazuri tu wakiwa wamefikisha goals 13, na yeye kwenye mechi 13 kafikisha goals 13. Ni bora, ni bora. Lakini kama haitoshi, jamaa ana maarifa makubwa sana ya mpira wa miguu. Ana uwezo wa kulitawala lile eneo la timu pinzani, lile box la timu pinzani, ana uwezo wa kulitawala. Sijui umeelewa vizuri. Lakini ana uwezo pia wa kutokea kushoto, ana uwezo pia wa kutokea wapi? Kulia. Na ana uwezo wa kucheza nyuma ya mshambuliaji na akawa ni threat kwa wapinzani. So unapomzungumzia Jonathan Sowah, mzungumzie kwa heshima zote. Mzungumzie mchezaji ambaye ashakuja hapa kaisha prove. Celestine Ecua alipokuwa ASEC Mimosas aliprove, lakini bado hajaja hapa na kucheza na hatujamuona.
Anaweza akafanya vizuri kwao hapa akaja akashinda.
Of course.
Lakini huyu ameprove.
Ila kaisha prove huyu.
Sawa.
Why nisiende na Jonathan Sowah ikiwa kaisha prove? Lakini when it comes kwenye talent, ni wachezaji ambao wote wana talent nzuri. Yaani wote wana vipaji, yani ukiangalia huyu ana kipaji, huyu ana kipaji. Na bahati nzuri Celestine Ecua ni mbaya sana na spidi. Yuko faster, mjanja mjanja. Umeona vizuri? Lakini hata Jonathan Sowah ukiangalia hiyo sifa pia anayo, mjanja mjanja, yuko faster, haraka na nini, unajua zile. Ambacho labda Kinachofanya mpaka watu wawe na wasiwasi na Sowah ni nidhamu yake tu, lakini sio ubora. Na ndio maana mimi nimewapongeza Simba kuliko kwenda kutafuta sijui mshambuliaji wapi huko nini mpaka aje hapa aadapt mazingira na nini. Wamechungulia pale Singida, wameona kuna mshambuliaji wa maana sana, yes, tumchukue huyu na atawasaidia sana Simba. Kwa hiyo binafsi kwenye kuwalinganisha Sowah na Celestine Ecua, inabidi watu waweke break kidogo na wawe na heshima na Jonathan Sowah, kwa sababu kaisha kuja hapa ka prove kafanya vizuri kuliko Celestine Ecua ndo kwanza anakuja. So kwenye timu yangu mimi naenda na Jonathan Sowah.
Katika hili Kabwe, usajili umeona wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaiona wapi Simba kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kiukweli ni michuano migumu sana sana sana, michuano ya kimataifa, kwa sababu unajua msimu ujao utakuwa mgumu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kumbuka Al Ahly walifanya usajili kwa sababu ya Club World Cup, sio klabu bingwa barani Afrika. Club World Cup, aina wachezaji waliosajiliwa, hey, kaka ni hatari, hawa wanajua sana. Mamelodi Sundowns pia na wenyewe walifanya usajili kwa sababu ya Club World Cup. Esperance de Tunis hivyo hivyo, sijui vizuri eh? Vyuma kweli kweli, sio masiara. Kwa hiyo timu tatu tunapaswa kuziangalia kwa jicho la kipekee kwanza. Lakini ukija kwa Simba, kwa sababu wana hiyo experience na msimu uliopita walifika fainali ya Confederation Cup na wamefika mara kadhaa kwenye robo fainali, aina ya usajili wanaofanya wanani promise ya kwamba kama wataenda kutoka Simba basi ni robo fainali kwa msimu uliopita. Simba vizuri. Kama Simba wataenda kutoka kwa msimu unaokuja basi ni robo fainali, kutokana na aina ya sajili ambazo walizofanya. Kwanza wamefanya usajili wa wachezaji ambao wana experience, ambao wameshacheza kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pili ni wachezaji ambao wana vipaji na uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Kaka, unamzungumzia Rushine De Reuck. When it comes kwenye quality, hakuna beki East Africa, nimeshasema, nazungumza na narudia tena kusema hakuna beki mwenye quality kama nani? Kama Rushine De Reuck. Ile quality ya mchezaji kama mchezaji na beki wakati hakuna hapa Afrika Mashariki. Kitu pekee ambacho wanahofu nacho mashabiki wa Simba na wadau wengi sisi wa mpira wa miguu ni eneo la majeraha basi, ila sio eti kwa sababu ametoka Mamelodi Sundowns ya anzi. Kaka Andy Boyle katoka Sekhukhune. Yanga hapo wanamsifia hapa, wanamsifia ndo mshambuliaji wao bora. Tena kafika gol sita sijui, gol sita sijui. Katoka wapi? Sekhukhune. Sekhukhune ni timu ya kawaida tu pale Afrika Kusini. Huwezi kuilinganisha na Mamelodi Sundowns. Yule Andy Boyle akienda Mamelodi Sundowns yaanzi, achezi, agusi, hata sabu akai. Andy Boyle akienda Mamelodi Sundowns. Kwa kumtoa mchezaji Mamelodi Sundowns ambaye alikuwa anaanza na alishawahi kuwa mchezaji bora kwenye ligi ya PSL. Kaka, watu wasichukulie poa. Sijui mna vizuri. Ile ni quality Simba wameisajili. Kama itoshi, pale pale Mamelodi Sundowns wameenda kumchukua Neo Maema. Kipita mtandaoni utakutana na picha akiwa mara anakabwa na watu wa Al Ahly mara nini. Kaishafika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika mara kadhaa akiwa na Mamelodi Sundowns. Ana experience ya kutosha, miaka 29. Huyu ukimuingiza kwenye kikosi chako obvious moja kwa moja aendi kuwa kushangaa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Huyu anaenda kufanya nini? Kufight. Na tena atataka kwenda kuwa prove wrong ambao waliamini kwamba hana uwezo wa kucheza. Kwa mfano kama Mamelodi Sundowns, mnaniona nipo klabu bingwa nawasha moto, mnaniona na Simba hapa. Wamejitahidi Simba kuchukua wachezaji ambao wana nini? Wana experience. Lakini kama haitoshi, wamechanganya na vijana. Momo Bajaber Mohamed kutoka wapi? Polisi ya Kenya. One of the best talent ambayo ilikuwa inazungumzwa mno.
Kenya, kwa watu ambao tunaangalia ligi ya Kenya tunamfahamu. Mimi naangalia ligi ya Kenya. Nakaa napoteza muda wangu, lakini kama itoshi mpira wa Afrika na uangalia zaidi kuliko chochote na naufahamu vizuri
Mwamba anajua.
vibaya mno. Kuna kujua, alafu inawezekana akija hapa asifanikiwe. That is football. That is football life. Yanaweza kaja hapa, akaja pamoja na kujua kwake asifanikiwe, akashindwa kumshawishi mwalimu, akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Sijui umeelewa vizuri, lakini ana talent, ana uwezo. Chini ya Etienne Ndayiragije akiwa pale polisi, mambo alikuwa anafanya vitu hatari sana. Benni McCarthy, kocha wa timu ya taifa ya Kenya, Mohamed Bajaber anamkubali, ambaye hichi kipaji huyu dogo vipi? Yeye mwenyewe kaona kwamba ni at least ni hatua kutoka pale kuja Simba Sports Club, lakini alikuwa anafikiria kutoka nje zaidi. Umeelewa vizuri eh? Lakini kama itosha, alikuwa na wachezaji ambao wamecheza msimu uliopita fainali wakina Pimpin Kamara, wakina Yusuf Kagoma, wakina Elie Mpanzu. Hey, guys, Simba wana quality. Unaona kabisa wana watu wenye experience, vijana wana uwezo wa kwenda kucompete kwa msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. So binafsi mimi naona hatua ambayo Simba wanaenda kukutana ya mwisho kabisa ambayo wanaweza wakakutana na Kigingi ni robo finali. Na hapo inabidi watu prove sasa kwamba wamekuwa kiasi gani, kwa sababu hatua ambayo inatushindwa sisi wa Tanzania ni robo finali kwenda nusu finali. Na kweli kuna vigingi nimekutajia hapo, Al Ahly, Esperance, watu ambao tayari wameshajizatiti, wana uwezo, sio masiara kuwatoa. Lakini kwa experience ambayo waliokuwa nao wachezaji wa Simba na viongozi kwenye kufika hatua hizi kubwa zaidi, na kwa sababu msimu uliopita walifika finali, I trust wanaweza wakafanya kitu msimu ujao.
Katika sajili hizi zote ambazo amefanya mnyama Simba lakini pia Young Africans, ni sajili gani ambayo unaitilia mashaka kama?
Kwa Yanga na Simba.
Kwanza na mnyama.
Kwa Simba sajili ambayo naitilia mashaka kwa nje au ndani, yani kwa zote kwa ujumla, kwa sababu Morris Abraham kwa Simba wamsajili bwana mdogo Semfuko Daudi, si ndio? Kante, Bajaber, Neo Maema, mchezaji ambaye
So
Soa. Kwa Simba mchezaji ambaye ananitia mashaka kidogo na wasiwasi naye ni Rushine De Reuck kutokana na majeraha. Sio vizuri? Sio kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu za majeraha.
Ukiondoa majeraha
Ukiondoa majeraha kaka, ile ni quality. Mimi nishakwambia hakuna beki ambaye anafikia uwezo. Jamani, wanasema ni commanding defender. Mpira ule pale anafika, anachukua, anaanzisha moja afu ni pasa mzuri. Wenyewe wanasema modern center back. Yaani ni beki yule wa kisasa. Tutaanza kufanya build up kuanzia nyuma. Tutatoka taratibu taratibu kuwavuta wapinzani, wakiingia kwenye mtego tu tunavusha mpira kuinyonya ile pressing yao.
Sawa. Kwa upande wa Young Africans
Kwa upande wa Young Africans, mchezaji ambaye nina wasiwasi naye mpaka hivi sasa ni Andy Boyle.
Andy Boyle. Mechi 25 goli 6.
Ya, na wasiwasi naye na hususani kwenye eneo la ushambuliaji kuna moto kweli kweli kwenye Africans. Ya, kuna moto. Prince Dube, Celestine Ecua, kama hataondoka Clement Mzize, ye mwenyewe Andy Boyle. Yes, ni profile tofauti na washambuliaji wengine kwa sababu yeye ni center forward, sio striker. Unajua kuna utofauti kati ya striker na center forward. Striker ndo kama vile Prince Dube, kama Clement Mzize ambao wana uwezo wa kucheza kwenye maboksi ya pembeni, haya mashavu ya pembeni ya wenyewe wanasema half space. Wenyewe wanasema half spaces. Umeona eh? Huyo ni striker. Lakini center forward anacheza kwenye box la timu pinzani, analipa mgongo lango na ni goli la timu pinzani. Lakini ana uwezo wa kufanya link up nzuri. Lakini Andy Boyle ukimwangalia ni mjanja mjanja, ana uwezo wa kuzunguka kufanya hivyo. Lakini bado mimi na wasiwasi naye kutokana na performance alionyesha Afrika Zalus Kambole akafeli. Sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu labda ni chaguo la kocha, Ngoja tumpe muda, tusubirie muda utazungumza. Lakini hiyo ni sajili ambayo mimi na wasiwasi nayo kwa upande wa Young Africans. Ila kwa sajili zote ambazo zilizofanyika mpaka hivi sasa kwa Young Africans ni perfect na zipo vizuri. Likitokea la kutokea, that is football. Mimi nasema kila siku ni mpira wa miguu. Huo ndio uhalisia.
Bana, kama tumezungumza mengi sana, kuna lolote ambalo hatujaligusia ungetamani kulizungumza na mashabiki?
Mashabiki wa mpira wa miguu tuwaonye tu, hasa wa Simba na Yanga. Mnapenda sana utani. Si mnaona vizuri eh? Wanapenda sana kwenye utani, watu wachukulie ni utani. Si mnaona vizuri? Usivuke mipaka ikaenda mpaka kwenye matusi, dhihaka. Si mnaona vizuri eh? Iwe ni utani, ndio mpira unavyotaka. Si mnaona vizuri? Sio wewe timu yako wewe, labda wewe ni Yanga au Simba, unapenda kuwatania wenzako, alafu wewe ukitaniwa wewe hutaki. Binafsi mimi sikubali. Na tutofautishe kati ya utani na dhihaka ama kejeli na matusi. Watofautishe hapo. Usimtusi mtu ukasema eti unamtania. Ah, hiyo sio sawa. Wala usimdhihaki mtu ukasema unamtania, sio sawa. Kuna utani. Sijui umeelewa vizuri. Kwa Simba na Yanga kwa sababu ni watani wa jadi, waendelee kudumisha utani wao wa jadi. Wasitengenezeane chuki. Kwa sababu chuki mwisho wa siku itakuja kuleta uhasama. Wakishaanza kuleteana uhasama mwisho wa siku pale uwanjani watu watakuwa hawaendi. Na cha mwisho, tumeona usajili hapa. Tumeona usajili kwenye dabi. Watu wasiende na matokeo yao mfukoni. Tutazika watu pale Lupaso. Sijui unanielewa vizuri? Kwa aina ya usajili waliofanya Young Africans na Simba kwa msimu unaokuja ni moto wa kuotea mbali kaka. Kitawaka pale Lupaso.
Wasiende na matokeo.
Wasiende na matokeo yao mfukoni kwamba mimi nilimfunga mara 5. Wewe mimi huyu kanifunga sana, siwezi kukubali, siwezi namfunga sasa hivi. Waweke break. Aina ya usajili waliofanya msimu huu Simba na Yanga. Trust me my brother. Yanga kwa sababu wamebakisha wachezaji wao muhimu wale, wameongezea mikataba lakini wameongeza quality. Simba na wenyewe wametafuta wachezaji ambao wana experience, wana quality kubwa, wameongeza. Kitawaka pale Lupaso. Sijui umeelewa vizuri. La mwisho ili kwa wadau wa mpira wa miguu. Kuna baadhi ya wachambuzi na waandishi pia nimeona kuhusiana na issue ya udhamini wa timu nyingi. Kwa mfano labda udhamini wa mtu kama GSM. Yes, mfadhili wa Young Africans anadhamini vilabu vingine GSM. Nimeona watu wanauanisha ubora wa Young Africans na udhamini wa vilabu vingine. Sio yani unanielewa lakini? Yaani ubora wa Young Africans ubaki kuwa Young Africans ni bora. Sio vizuri? Na hili wadau ambao tunalopigia kelele kuhusiana na mfadhili ama mmiliki wa klabu kudhamini vilabu vingine lijitenge na ubora wa Yanga. Yanga anaweza akawa bora akamfunga yoyote yule. Sio unanielewa vizuri? Hata kama labda GSM au nani hadhamini hivyo vilabu vingine. Lakini kuepuka conflict of interest, hatuhitaji mmiliki au mfadhili adhamini vilabu vingine, kwa sababu tunajua sisi ligi yetu ina madhaifu mengi, tunajua timu zetu zina udhaifu mwingi. Sijui umeelewa vizuri? Hata hizo timu bora barani Ulaya, sijui wapi nini, unasikia wanapanga matokeo, wananunua wachezaji kwa mabilioni ya fedha. Uongo kweli? Tena ni wachezaji bora, lakini hata wao pia unakuta kuna issue ya upangaji wa matokeo. Kwa nini wasiamini tu kwenye wale wachezaji bora tu ambao wamewasajili na kwa sababu wanapata matokeo mazuri? Kwa nini wasiamini hivyo? Kulikuwa kuna shutuma za Sir Alex Ferguson, kuna baadhi ya mechi alikuwa anamtumia Howard Webb. Issue ya Calciopoli ya Juve, au umeisahau? Juve mpaka wanasema baadaye Juve walikuwa na kikosi bora, yani wakina David Trezeguet, lakini walikuwa wanapanga matokeo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu kila mtu anataka urahisi wa kupata matokeo na kuwafurahisha mashabiki zake. Kwa hiyo watu watofautishe. Tunaopigia kelele kuhusiana na issue ya udhamini wa vilabu vingi kutoka kwa mfadhili ama mmiliki wa timu fulani ni kwa sababu ya kuondoa conflict of interest, na sio kwamba hatuamini kwenye ubora wa Yanga. Si watu tunaamini kwenye ubora wa Yanga. Mimi naamini kwenye ubora wa Yanga, lakini siamini kwenye mfadhili ama mmiliki wa timu fulani kudhamini vilabu vingine, kwa sababu anaweza kaitumia hiyo loophole kushawishi hivyo vilabu vingine kupata matokeo kirahisi. Si umeelewa vizuri? Hiyo siamini. Elimu kwa vilabu, mfadhili akiwa mmoja au mdhamini akiwa mmoja au wafadhili wakiwa wawili, haimaanishi kwamba wewe ndio unaweza ukaiongoza klabu yako vizuri. Hivi vilabu ambavyo vinategemea sijui huu udhamini mwingine, waboreshe kitengo chao cha masoko. Sio kwamba makampuni yanataka kuja kuwekeza kwenye ligi yetu. Makampuni yanataka sana kuja kuwekeza fedha kwenye ligi yetu, lakini mnaitengenezea thamani ipi ligi yetu? Ikiwa kuna hivyo viashiria vya upangaji wa matokeo, mara mechi watu wanapendelewa hovyo hovyo, mara kuna mambo ya hovyo hovyo yanaendelea, mara sijui nini. Hebu niambie, ni mdhamini gani ambaye anaweza kaja akaamini hiyo ligi akapeleka, kama sio hao wajanja wajanja ambao wengine wanaamini kwamba tunaweza tukapata matokeo kwa njia fulani ndo wakaweka fedha zao, eh? Kwa ili kuwashawishi hao wadhamini wengine, ni lazima ligi yetu iwe kwenye mstari.
Sawa sawa.
Simula vizuri. Kwa hiyo wadhamini sio kwamba wapo, wadhamini wapo, ila ligi yetu inapaswa kuwa kwenye mstari. Mimi nafikiri wadhamini watajileta, lakini kama tukiendelea kufanya ujanja ujanja, obvious makampuni hayawezi kuweka fedha kwenye ligi ambayo ina ujanja ujanja mwingi, hawawezi kufanya hivyo.
Nikushukuru sana bwana Kabwe.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Taji imefika?